2 fungu la kwanza nitalieleza kidogo.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ehe. Safi. Ehe. Usingizi wake ukamwacha. Ishia hapo hapo. Unaweza ukajiuliza katika historia, mwaka wa pili wa kumiliki kwake mfalme Nebukadneza ulikuwa ni mwaka gani? Baba ya Nebukadneza alikuwa anaitwa Nabopolasa. Nabopolasa alifariki tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 605 kabla ya Kristo. Na Nabopolasa ndiye aliyekuwa mfalme wa taifa hilo la Babeli, na mtoto wake aliyekuwa anaitwa Nebukadneza, yeye alikuwa ni kiongozi mkuu wa majeshi. Waliteka na kuingilia mji wa Yuda kwa mara ya kwanza, mara ya pili, na sasa wakati baba huyo anafariki, Nebukadneza alikuwa amechukua kikosi chake na wakaenda kwenye taifa la Yuda kwa mara ya tatu na kwenda kuteka mji ule, kuuvamia. Na wakati huo ndio walipomchukua Shadraki, Meshaki na Abednego. Kama unanipata punga mkono. Sasa baada ya kuwa yupo kule anaendelea na mchakato wa uvamizi, anapokea taarifa kwamba baba yake amefariki, na kwa mujibu wa tamaduni zao mfalme alikuwa akirithi ufalme. Yaani mfalme anapokufa mtoto anaweza karithi. Na sasa aliyepaswa kurithi kijiti alipaswa kuwa ni Nebukadneza, na hivyo ilimbidi arudi haraka kwenda kwenye taifa lake la Babeli ili aweze kukabidhiwa kijiti. Na hivyo Septemba 7 huyu mwanaume Nebukadneza ndipo aliposimikwa rasmi kuwa mfalme wa taifa la Babeli. Na sasa mwaka haukuweza kuhesabiwa kwa sababu mwaka wa kiutawala ulipaswa kuanza nyakati za kipupwe, na hivyo ilimpasa sasa mwaka uanze kuhesabiwa kuanzia mwaka ule wa 604 wakati wa kipupwe. Na hivyo tunapozungumza mwaka wa pili wa utawala kwa Nebukadneza, tunazungumza ilikuwa ni kati ya mwaka 603 kwenda katika mwaka wa 602 kabla ya Kristo. Kama unanipata punga mkono wako.